Hello. Karibu sana katika simulizi yetu mpya inayokwenda kwa jina la Shanga za Birthday. Iko hivi. Simulizi yetu inaanza hivi. Rosie, uko wapi? Aliuliza Raymond akiwa anaongea kwenye simu na mpenzi wake. Niko Kinondoni, alijibu Rosie. Okay, kwa hiyo sasa vipi kwani? Aliuliza Ray. Siku ya kesho kutwa, baada ya kesho natakiwa niende kijijini nikasalimie, alisema. Ray. Rosie aliguna. Kweli vile, mbona unaguna? Aliuliza jamaa huku akitabasamu. Yaani kweli unaniambia sasa hivi mpenzi? Siku moja tu imebaki. Kweli unanidharau yani. Sorry baby, unajua mama analalamika sana. Anasema kwamba nimemsusa, sitaki kwenda nyumbani. Ni miaka 5 sijaenda home. Sasa hapo kwa sababu ya corona nimepata kufunga kazi yangu kidogo. Ngoja kwanza nikawasalimie, I promise nitakaa wiki moja tu nitarudi, alisema Ray huku akiinuka kwenye sofa na kwenda ukutani akawasha TV. Da, but why usingesema mapema? Nimekuambia kwamba imetokea ghafla tu mpenzi. Nakupenda sana. Si unajua Rosie? Najua, lakini upendo huyeyuka. Maana huko kijijini na kuenda huko unaenda kukutana na mpenzi wako wa zamani. I'm sorry, siwezi kusaliti haki yani. Okay, basi sawa, ngoja nitakucheki na wateja hapa, aliongea binti. Okay. Raymond alikata simu kisha akaiweka pembeni na kuchukua remote yake akaanza kuweka chaneli. Akawa anakula habari zinazohusiana na janga la corona na ghafla alisikia visa vimefika 15 Tanzania. Alishtuka sana akaona kweli bora arudi kijijini asije akafia daure. Baada ya kusikiliza habari ile umeme ulikatika ghafla. Alichukia lakini hakujali sana. Alitoka nje na kutazama kushoto na kulia na kupata wazo la kufua nguo na kupiga usafi. Habari za asubuhi, alisalimia wapangaji waliokuwa mara pale nje. Salama Bisho wa Kipare, kwema? Sister mmoja alianza kumshobokea. Halima, sipendi uniite hivyo eti, aliongea mtaalamu. Kwa nini sasa jamani? Mimi sio Bisho, ni bora tu uniite Bishop. Hehe. Bishop wewewe. Mpare mrefu kuliko wote. Sema tu sipendi wanaume weupe. Mbona ningekuomba, alisema dada huyo. Naondoka, ngoja mtanimisi tu nyie, alisema Ray na kuingia chooni akakojoa na kurudi ndani akaanza kupangua nguo zake. Akiwa anataka kutoka afue, mara ghafla SMS iliingia kutoka kwa Rosie. Baby, nipigie. Alisoma kisha moja kwa moja aliamua kumpigia mwanamke huyo ambaye alibeba roho yake kwa muda huo. Rosie, aliita. Mbona hivyo jamani? Sasa unaondoka lini? Da, aliongea kwa huruma sana mwanamke huyo akionekana ile habari imemmoa kwa kiasi kusikia kwamba jamaa anasafiri. Rosie, achana mambo hayo bana. Sasa mimi si nitarudi lakini. Haya sawa, sasa da nitakumisi. Mimi mwenzako si unajua kila wiki unanipaga dozi zaidi ya mara 3. Sasa nishazoea eti. Na ukikaa huko wiki nzima si nitakufa lakini Ray? Aliuliza. Bebe bana, embu niache nifue kwanza. Please Ray, ukitaka tugombane kafue nguo wakati mimi nipo kwa ajili yako. Please, nitakuja kufulia mimi mwenyewe. Oh my god, utaniona pressure mpenzi wangu. Ujue kwamba nafua mwenyewe. No, usifue Ray. Okay, basi hamna shida, lakini nataka niondoke nazo kesho kutwa. Okay, kesho sitakuja kazini, so nitakuja kufulia sawa my hubby? Aliuliza. Hapo sawa love. Nakupenda sana Ray. Nakupenda pia. Ray alikata simu na hata hivyo aliona afue tu, hata kama binti alikuwa amemwambia kwamba atakuja kufua. Akaona afue, maana hata umeme wenyewe haukuwepo useme kwamba ataangalia TV na kuchezea simu. Kesho yake ilipofika, ikiwa ni asubuhi na mapema, Rosie aliamka akaoga vizuri akiwa na nia ya kwenda kumsaidia ufuaji mwanaume wake ambaye ni Raymond. Alijipaka mafuta na kujipamba na kutoka mule ndani, halafu akafunga mlango na kuondoka na pochi yake mkononi. Kiukweli haikuwa ni mbali sana na pale alipokuwa akiishi Ray. Hivyo alichukua bodaboda 1500 tu na akafika pale vyema kabisa na kuwasiliana na binti aliyokuwa pale nje. Alafu akasogea mlangoni na kuugonga. Nani? Sauti ya uchovu ilisikika ndani. Fungua mlango bana. Mwanaume mzima analala mpaka saa hizi ndio nini sasa? Oh, kumbe ni wewe Rosie, alisema Ray na kushuka kitandani kwa ajili ya kwenda kufungua mlango. Alitoka chumba cha nje alafu akausogelea mlango na kufungua huku akiwa amevaa bukta na uume ukiwa umesimama kweli kweli. Rosie aliuangalia na kuutamani. Mambo, Alisema akiwa na tabasamu. Safi, ina maana umeacha kweli kwenda kazini? Aliuliza Lei huku akirudi nyuma na kumpisha binti aingie ndani. Tulipangaje kwani? Rosie alisema na kuingia ndani kabisa, alafu akaona nguo nyingi zikiwa juu ya sofa, maana Ray alizianua usiku na hakupata muda wa kuzipanga. We Ray, aliita kwa mshangao kweli kweli. Nini? Please, isiyo ulifua peke yako, alisema. Bebe, kwani kuna shida gani? No Ray, unajua kabisa kwamba nguo zikichafuka mimi ndo nitakuja kufua. Sasa wewe siku hizi umeanza dharau. Inaniuma sana ujue. Haiwezekani, mimi sitaki. Inaonekana mwanamke mwingine Ray. Rosie, alisema Lei na kumvuta kwa nguvu akamkumbatia. Una nini lakini leo? Alisema Ray. Nina hasira, sijui hata kwa nini. Nisamee, alisema binti akiwa ametulia kifuani mwa jamaa. Okay, nishajua tatizo, alisema na kumbeba mzima mzima na kumpeleka hadi chumbani na kumtupa kitandani na kuanza kumpapasa. Baby, ash, alisema kwa hisia akijisokota kama nyoka. Shh, hiyo mimi sitaki, alisema Rosie huku akishangaa anazidi kunogewa. Ray alikuwa hajibu chochote, alikuwa akimtomasa kwenye maziwa na ulimi wake akiupitisha kwenye masikio mtoto wa kike. Yaani alijiloga kuja pale asubuhi, hajui hamu ya asubuhi huyo. Ray alishuka na kuanza kulishika gauni la binti akalinyanyua juu. Binti alivalia chupi ambayo ilishwa taratibu na kubaki akiwa amefunuliwa sehemu za chini huku akipapaswa mapaja. Ray alipeleka ulimi katika kishimo cha binti na kukilamba. No baby, mistaki, alisema binti huku akipanua mapaja yake kwa hisia, yaani alikuwa anazidi kupagawa kwa mahaba ya mpare mrefu, na akambusubusu kwenye mapaja mpaka binti akaanza kuloa sehemu za chini. Naam, na kukaribisha ndani ya sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Shanga za Birthday. Mtunzi wa simulizi ni Agen Bells, yule yule mtunzi wa simulizi kali iliyokwenda kwa jina la Kibaka Mtaalamu. Kama hujapata bahati ya kuisikiliza, ipo yote ndani ya SmixApp bure kabisa, lakini pia inapatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Kumbuka ya kwamba simulizi utaipata kwa haraka zaidi ndani ya SmixApp, na jinsi ya kuipata, ingia Play Store kisha search SmixApp kwa kuunganisha maneno yote na kuwa neno moja, SmixApp. Kumbuka kwamba app inakuwa na P mbili mwishoni. Huko utaweza kuipata kwa haraka zaidi kuliko kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix yetu. Lakini pia utaweza kuipata humo ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho ni kujuze mengi juu ya simulizi nzuri. Kumbuka tu kwamba Agnes Bellis unaweza kumpata kupitia 0675 826 703. Simulizi Mix hapa unatupata kupitia 0677 062 012. Twende pamoja na hii ni Shanga za Birthday. Ray alimwachia na kusimama alafu akaondoka. Unaenda wapi? Binti aliuliza. Si umesema hutaki? No bana, nilikuwa nakutania, njoo nikupe kidogo tu mume wangu. Zishanipanda hapa, aliongea binti. Ray nia yake sio kwamba alikuwa anamwacha binti, ni kwamba alikuwa anaenda kufunga mlango wa nje maana ulikuwa wazi. Halafu akaenda kuwasha redio na kuweka sauti ya juu maana alijua kelele za Rosie sio vyema kwa majirani. Aliweka nyimbo ya Saji na ile ya mganga, halafu akarudi chumbani na kuvua nguo zote, halafu akamrukia binti na kuanza kumnyonya mate huku akiwa amezama katikati ya mapaja yake. Ash, alisema mtoto wa kike huku akiachia ulimi na kumtizama mtoto Ray ambaye muda wote alikuwa akihangaika kumpa raha mtoto wa kike, na yeye pia alijipatia utamu kutoka kwa Rosie. Ray, please, alisema binti na kupeleka mkono kwenye kitovu chake na kushika dudu la jamaa akiwa anataka kulilengesha kunako mfereji maringo uliokuwa umeroa maji maana haukauki kamwe. Baby, jamaa alisema kwa hisia baada ya kushikwa kitu yake. Baby, don't, please, don't go, usiondoke, alisema na kulengesha mjeledi ukaanza kuzama taratibu mpaka ukaishia mle ndani. Oh, shh, alisema mtoto wake kwa hisia na kulegea huku akihangaisha kichwa chake kwa kikizungusha kule na huku. Ray alianza kuchochea. Oh, ilikuwa ni tamu, ikabidi binti ampe urimi, japo Ray alikuwa bado hajaswaki, lakini binti hakujali hilo. Alizungusha kiuno juu kwa hisia huku akisikia utamu hali ya juu. Alianza kuhema kwa nguvu na kupapasa misuli ya Ray taratibu kwa hisia mpaka akapandisha kiuno juu na kuanza kukizungusha kwa mwendo taratibu. Ray aliachia ulimi wa mtoto wa kike alafu akaupeleka taratibu shingoni na kuanza kumnyonya huku akifanya kama vile anamngatangata binti kwa hisia. Ash, Ray, nakupenda. Shh, alisema na kumvuta na kumkumbatia huku kiuno akizidi kukizungusha. Ghafla Ray alimwachia na kujikaza mwili mzima, halafu akachochea haraka haraka huku akiunguruma kama simba. Oh gosh, shit na, alisema mwamba na kumkojolea mtoto wa kike ndani mpaka akalegea na kujitoa kifuani mtoto huyo anaitwa Rose. Alijilaza pembeni na kumtazama Rose alafu akawa na hema kwa spidi, maana alifika safari iliyokuwa tamu na ngumu kuipata. Kuna watu wengine anakaa hata miezi 6 safari hiyo anaisoma kwenye mitandao tu. Baby, umefika? Aliuliza mtoto wa kike. Jamaa aliguna tu bila hata kumtazama. Bana, mimi umeniacha. Mbona wewe kama mwanaume adaa bwana, eh? Unafika haraka hivyo? Alisema binti na kumvamia akaanza kumpapasa kifuani. Da, tatizo leo ni tamu sana. Halafu ya moto sana baby, alisema jamaa. Eti ya moto bana. Baby, mimi naomba basi tena, alisema Rose. Subiri kidogo. Mimi sitaki, binti alisema na kuanza kumfuta Ray kwa kutumia chupa yake mwenyewe, halafu akaanza kuinyonya ili ishtuke tena. Ray alikuwa akimpapasa mgongoni huku akivuta hisia kali kwa ajili ya kuweza kuendelea na shughuli pevu. Binti aliacha mchezo ule na akavua gauni lake na kubaki kama alivyozaliwa, yani nimekufu tu na bangili ndizo zilizobaki katika mwili wake. Halafu akampanda jamaa kifuani na kuanza kumwambia maneno matamu huku akitikisa tikisa makalio yake. Yani baby, nikiwa karibu yako najisikia raha sana, alisema na kumbusu mdomoni huku akiendelea kutikisa kalio lake taratibu. Ukiondoka nitakumisi japo ni wiki lakini nitamisi utamu wako. Kikweli unanipatiaga sana hadi nachanganyikiwa. Ona ndevu zake sasa, alimtania huku akipapasa ndevu za jamaa zilizokuwa zimeshuka kupita mashavuni na kuunganika na nywele za kichwani. Rosie alimpa denda huku akifumba macho na ghafla akasikia kama vile kitu kinainuka na ndo kabisa akatikisa kalio vizuri mpaka kikainuka moja kwa moja. Ah, jamani, Ray alisema huku akijenyua mkono wake wa kushoto na kupeleka nyuma ya kalio la binti. Alishika mashine yake na kuitumbukiza kunako shimo la binti aliyekuwa juu yake. Ash! Binti alilia kwa utamu kwa akimlazia nywele zake usoni na kuacha ulimi wa mtaram, halafu akaanza kutikisa kiuno kwa spidi. Yani Rosie alikuwa ni mwembamba na kila mara akipandisha kalio juu na kulitikisa tikisa alafu akashusha, kitu ilikuwa inaingia yote mpaka ndani. Au ah, alisema kwa hisia kweli kweli. Ray alishika kiuno cha mtoto wa kike huku akikipapasa kwa hisia, lakini hakunogewa sana. Ikabidi amgeuze binti na kulala juu yake. Unajua kifo cha mende wewe, yani ni tamu aswa. Yani alipomgeuza binti alimpa ulimi, alafu jamaa akaanza kumpiga pampu za maana. Oh baby, tam, sweet Ray, aish, tam jamani, alisema kwa hisia huku akinogewa na mtarimbo. Ilibidi Ray ajitoe kifuani alafu akapiga magoti, akanyanyua miguu miwili yote mtu wa kike na kuitia mabegani mwake, alafu yeye akajisogeza na kuweka mto katikati ya kiuno cha binti, na ndipo alipoingiza kitu ndani kama yote yani. Hey Ray, alisema mtoto wa kike. Oh baby, Ray aliongea. Binti alikuwa akihangaika kuzungusha kichwa kushoto na kulia huku akizidi kuhema kwa utamu akiwa amefumba macho, alafu alikuwa anapiga kelele sana. Oh mama, oh baby, nakupe, I love you, alisema, na ndipo mtaalam alipozidi kupata mudi, maana zile kelele zilikuwa zinaleta hisia kali zaidi. Alimkunja vyema, alafu ikafika mahali binti alianza kutetemeka huku mdomo akiuacha wazi wote ukiwa umejaa mate. Ray akautamani na kushukia, akaanza kuunyonya ulimi. Binti alimkumbatia kwa nguvu huku akizungusha kiuno, halafu akamsukuma jamaa kwa nguvu. Ash baby, alisema kwa hisia kali huku akiupeleka mkono kwenye kitumbua chake, akawa anachezea kidude mwenyewe na kelele za kutosha alikuwa anapiga, maana alikuwa ameshafika kileleni. Baada ya sekunde chache alilegea na kufumba macho huku akilaza ubavu chini.
Ray alimsogelea na kumkumbatia maana alikuwa hajafika cha pili. Mbona umenisukuma mke wangu? Lea aliuliza. Nimekojoa mume wangu. Yaani hapa inawaka moto yani. Alisema kwa hisia, na ndipo jamaa akatabasamu, akajua amemuweza mtoto wa kike. Baadaye Lei alienda sebuleni na akatoa nguo zote na kupeleka chumbani. Naomba unipangie hizo nguo please, alimwambia Rosie, na Ray alitoka akaenda kukaa sebuleni huku akiwa amevaa bukta. Aliweka chaneli nzuri halafu akaanza kusikiliza yaliyojiri. Ah, hizi chaneli nazo zinaboa yani. Kwa nini mpenzi? Aliuliza Ray akiwa bado yuko chumbani huko huko. Corona, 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 kila saa corona. Ah! Aliongea kwa hasira na kuinuka na kuchukua flash moja na kuichomeka nyuma ya TV na kuanza kula movie moja la Kimarekani inayoitwa Shoot 'Em Up, bonge moja la movie. Baadaye jioni binti aliondoka na kwenda kwao, na hapo ilikuwa ni baada ya kuagana mazima kwa sababu jamaa alikuwa anaenda kijijini kusalimia. Hivyo basi waliagana cha wiki nzima. Sasa haikujulikana kama atakaa wiki kweli au la. Ray alilala na saa 11 alfajiri aliamka na kupanda pikipiki akaondoka kuelekea Ubungo, ambapo alipanda gari moja lililokuwa linaelekea kwao ili imshushe katika mitaa yao ya Kisangara huko Mwanga, Kilimanjaro. Ilikuwa ni mida ya saa 9 mchana ndipo Lei aliposhuka barabarani kwao kwa Kisangara, huku akiwa amependeza vibaya sana. Ingawa kwao ilikuwa sio karibu na barabara ya kuelekea Arusha, alichukua pikipiki akapelekwa hadi nyumbani kwao kamili. Alipofika nyumbani alishangaa kweli kweli. Siku hizi mpazuri yani, mpaka geti wameweka? Alijiuliza mwenyewe huku akitoa pochi mfukoni na kumkabidhi bodaboda shilingi 2000, halafu akagonga geti kwa nguvu. Hodi, alisema. Hodi, alisema tena. Karibu. Sauti ya kisichana ilisikika ndani, na hapo ndipo jamaa aliposhangaa zaidi, maana hakuwa na taarifa nyingi sana za nyumbani kwao. Michakacho ilisikia kutoka ndani kama vile kuna mtu anakuja akiwa anaburuza kanda mbili, na hatimaye geti lilifunguliwa na uso ukajitokeza nje. Ulikuwa ni uso wenye kuchafuka vumbi, nywele zimetimka kweli kweli. Mambo, msichana huyo alisema kwa sauti nyembamba kidogo, lakini alionekana ni mdogo. Hivyo Lei aliona kama vile ni dharau kuambiwa mambo. Hujambo? Alimuuliza badala ya kuitikia alivyosalimiwa. Sijambo, karibu, binti huyo alisema huku akimkagua jamaa, maana alikuwa ameng'aa na alikuwa hamjui kabla. Hivyo alisubiri maelekezo kwamba binti huyo mtu huyo anataka nini. Nipishe niingie ndani sasa, alisema jamaa kwa mshangao, maana hakujua kwa nini binti bado amejibanza getini. Kwani wewe ni nani? Aliuliza. He? Jamaa alishangaa sana, mara sauti ilisikika ndani, ilikuwa ni ya mama. Nasma, mama aliita. Abe, yule msichana pale getini aliitika. Nani huyo? Simfahamu mimi, alisema. Mama kwa hasira alitoka kule ndani, maana alikuwa anajua labda kabinti kameanza umalaya kanaleta watu ndani. Alitoka kwa mwendo haraka haraka na kufika getini, ikabidi binti ampishe ili ajione. Mama alipochungulia nje tu hivi, hata hakuamini, alimlukia kijana wake wa mwisho kwa nguvu kweli kweli. Wao mwanangu jamani, alisema kwa hisia mwanamke huyo huku akiwa amemkumbatia. Shikamo mama, alisema mtaalamu. Marhaba, mbona umefanya surprise mwanangu? Ka za Dar es Salaam, aliuliza mwanamama huyo huku akitaka kumsaidia begi kijana wake. No mama. Da ni uzima tu, janga la corona linatutishia amani sana mama yangu. Poleni sana jamani eh. Haya, karibu, alisema mama na kuingia ndani, alafu akafunga geti. Mama akawa anamkagua. Umependeza sana mwanangu, na umekuwa mrefu, ndevu zote hizo unapeleka wapi lakini? Mama aliuliza kwa furaha kweli kweli. Kawaida mama, kiukweli muda sana hujaonana. Picha tu natumiwa na kaka Jose. Vipi? Naona maendeleo kibao sana hapa nyumbani, alisema na kuingia ndani ya nyumba. Mungu anatusaidia kiukweli. Asante sana na nyie, maana mnatuwezesha kwa kweli, na kweli kuzaa sio kunya, alisema mwanamke huyo. Muda huo yule binti Nasma alikuwa jikoni akifanya utaratibu wa chajio. Hapo bado alimwachia maswali kibao mtaalamu, maana hakuwa na taarifa ya kwamba Hapo bado alimwachia maswali kibao mtaalamu, maana hakuwa na taarifa ya kwamba kuna binti anakaa nyumbani kwao. Alitamani kumuuliza mama kwamba yule binti ni nani, lakini aliogopa akasita kidogo, na kutazama huku akiwaza labda akiuliza kuhusu huyo binti basi angeweza kuonekana kama amemtamani, wakati hata haukuwa mpango wake. Vipi mwanangu, mbona kama kuna kitu nataka kusema? Aliuliza mama. Amna, nilikuwa nawaza kwamba baba yuko wapi? Aliuliza Ray. Ameenda kwenye kwaya. Okay. Wakati wanazidi kupiga story pale, mara kuna message ikaingia kwenye simu yake iliyokuwa imetuna mfukoni, ikabidi aitoe na kuitazama. Ni namba mpya. Hello, nimekuona, umekuwa mkaka. Ilikuwa ni namba asiyokuwa naifahamu, ikabidi arudishe. Nani? Aliuliza kwa kifupi. He, namba za classmates wako hujazisave zote? But okay, mimi ni Alinami, alijibu mtu yule. Ikabidi jamaa atabasamu, maana alikuwa ni binti mmoja aliyesoma naye sekondari pale pale Kisangara kwa muda wa miaka kama 7 iliyopita. Kumbe wewe, alijibu text ile. Muone, ina maana hujaniona hapa nikiwa nachota maji kisimani? Aliuliza Rinami. Okay, sijakuona, I'm sorry, alisema. Sawa bwana. Ray hakujibu SMS ile, alitulia kimya na kuendelea kupiga stori na mama yake ambaye alikuwa anatazama TV iliyokuwa ukutani imefunguliwa, maana ilikuwa ni TV ya kisasa sana. Mama, nataka kuoga kidogo tafadhali, alisema. Hamna shida, maisha ya nyumba siku hizi yamebadilika kidogo, bafu lenyewe ni la ndani, alisema mama huku akitabasamu. Mama, unapenda sifa? Okay sawa, ngoja kwanza nipe chumba changu cha kulala maana nataka nibadili nguo, alisema. Nasma, mama aliita. Abe mama, njoo. Wakiwa wanamsubiri Nasma atoke, Ray alikumbuka kwamba hajampa taarifa Rosie ya kuwa amefika nyumbani, hivyo akaamua kumwandikia message. Baby, ndo nimefika home. Ngoja nioge kwanza tutachati. Alituma, halafu Nasma aliingia mle ndani. Abe mama, alisema huku akimwangalia mama yake na mikono akijifutia maji kwenye kanga yake iliyokuwa ni chafu kidogo. Nenda kaandae kile chumba cha wageni kwa ajili ya kulala. Na pole sijakutambulisha, huyu ni mtoto wangu wa mwisho anaitwa Raymond. Sawa mama, alisema binti na kumtupia jicho, alafu akaingia ndani. Hicho ndo kilikuwa chanzo na njia rahisi kwa Ray kumuuliza mamake maswali kuhusiana na binti huyo ambaye hakuwa akimfahamu. Huyu nani? Ray alimuuliza mamake huku akiwa anamtizama na kuichukua simu yake na kuangalia SMS ya Rosie ambaye alikuwa amejibu. Huyu anaitwa Nasma, alisema mama. Najua hilo jina, nimesikia ukiliita, ila sasa ametokea wapi humo? Au ndo beki tatu? Beki tatu ndo nini? Mama aliuliza. Mfanyakazi na maanisha, alisema jamaa. Umekuwa muuni. Huyu binti ni Osigero, ni msichana wa kazi hapa nyumbani, ametokea Singida, ni Mnyaturu, alisema. Okay, but mbona mchafu mchafu sana? Aliuliza na kumdisi binti huyo. Samahani, ni tabia ya mtu, ila usijali, ni hivi. Alitaka kuongea lakini binti aliingia. Mama, tayari. Mbona umefanya haraka sana? Ray aliuliza. Binti akatabasamu kidogo. Palikuwa sio pachafu, nimeweka shuka jingine tu, alisema binti. Okay, asante. Ray aliinuka na kuanza kumfuata huku akichukua begi na kumfuata binti akamuonesha chumba cha kulala. Ray aliingia na kulitupa kitandani, alafu akalifungua na kutoa taulo, sabuni na mswaki na dawa ya meno, alafu akaviweka pembeni na kuvua suruali yake, akabaki na bukta na kuingia bafuni akiwa anapiga mswaki. Baada ya kumaliza kuoga na kuvaa vizuri, alirudi sebleni. Baba yake akiwa amesharudi kutoka kwenye kwaya, walisalimiana na kuelezana habari mbalimbali za maisha, na ndipo alipochungulia simu yake alikuta kuna ujumbe. Mbona kimya? Ulikuwa ujumbe kutoka kwa Erinami. Ikabidi jamaa atoke nje, akawa anaongea naye kwenye simu mpaka nje ya geti vile. Uko wapi sasa hivi? Aliuliza. Niko nyumbani tu, alisema Erinami. Okay sawa, mimi niko hapa nazunguka zunguka, alisema jamaa. Uko wapi? Ndio nimetoka getini hapa, natembea tembea tu njiani. Njoo tuonane. We, na giza hili lote? Aliuliza Erinami. Giza mbona kawaida tu. Au mpaka leo unalindwaga? Alimuuliza. Hapana, sipendi kutembea tu usiku mimi. Okay sawa, ngoja nije hapo kwenu kabisa, alisema. Poa. Ray alikata simu na kunyosha moja kwa moja mpaka kwa Erinami. Alimkuta ameketi nje kwao kukiwa anajikuna mbu na amekalia kigoda. Hodi, aliita. Karibu Bisho, Erinami alisema. Pumbavu wewe, unapaswa kuwa kidogo angalau, alisema Ray na kuketi kwenye kigoda kingine. Wazazi wapo? Aliuliza. Ndiyo. Shikamoni jamani nyumba hii, alisema jamaa kwa kupaza sauti ili kama wapo ndani basi wamsikie. Marahaba, mama aliitikia akiwa jikoni. Vipi hali lakini Erinami? Alimuuliza. Safi tu, nipo nipo, alisema Erinami. Okay, mimi nikajua umeshaolewa. Kuolewa kuna waoaji siku hizi. Mtu anakuzalisha tofana kukimbia. We, mtoto wako yuko wapi? Yupo ndani huko, alisema, na jamaa alitoa simu yake iliyokuwa kita mfukoni kutazama, alikuwa ni mama yake anapiga. Ah, maza naye, alisema na kupokea simu. Hey, alo mama, alisema Ray. Njoo nyumbani, babako ana maongezi na wewe, alisema mama. Sawa. Sasa hivi, alisema mama. Okay. Mama alikata simu na ndipo Lee alipoinuka na kuanza kutembea huku akiongea na Erinami. Naondoka, hebu nitoe kidogo, alisema Ray. Wapi tena? Mimi sifiki mbali, alisema binti na kuinuka akianza kutembea kuelekea njiani. Wakiwa wanatembea, Ray alimhoji mambo mengi sana ya maisha, hasa kutokana na uchumi, kazi, pia masuala ya mahusiano. Acha tu, wanaume nyewe ni mbwa sana, alisema binti. Sidhani kama si ni mbwa, ila ipo hivi, huyo uliyekuwa naye ndo mbwa, alisema Ray akicheka kidogo. Sitaki wanaume kabisa. Yaani hapa nilipo na miaka 2 sijakutana na mwanaume kimwili. Miaka 2? Ray aliuliza kwa mshangao. Ndiyo, kweli vile, mbona umeshtuka? Huwezi wewe, alisema jamaa. He, kwa nini siweze? Naweza sana tu. Kwani nitakufa ama? Aliuliza Lei. Hebu ngoja. Lei aliongea akimsogelea na kumshika binti ziwa. Binti aliruka hatari. Wewe, aliongea kwa nguvu kwa kiluka na kusogea nyuma akionekana kwamba kweli ni muda mrefu hajafanya mambo. Inawezekana kweli, jamaa alisema. Na saa ngapi Erinami asimsogelee na kumpiga ngumi mgongoni? Sasa ndio vipimo gani hivyo? Kupandishana tu mizuka hapa, aliuliza Erinami. Ray alimvuta kwa nguvu hadi karibu yake, akaanza kuangaliana kwa ukaribu, na binti alikuwa ameshaanza kupagawa na anataka angalau ashikwe tena. Ray, mimi mtaki nikiga manyonyo waga na kwa hoyeti. Usubutu tena, alisema binti akijua kwamba anampa taarifa aache, kumbe ndo anampa gia kufanya ufuska. Ndo kabisa akasogeza mkono na kulishika ziwa akalibinya kwa nguvu. Ash, uwi, acha, alisema binti huku akiwa ameshalegea. Alisema binti huku akiwa ameshalegea na akamlalia jamaa huku mkono akiusogeza na kumshika Ray kiunoni. Ray alipagawa, aliona kama vile binti anajileta, akamsogezea mdomo hivi na binti hakuwa na kipingamizi, alitoa ulimi, wakaanza kunyonyana mate. Sasa katika kunyonyana mate taratibu, Lei alianza kumsukuma kinyumenyume mpaka wakatoa katika ukuta wa nyumba fulani hivi uliokuwa umejificha kidogo. Ndimi bado zilikuwa zimedakana. Binti alitoa ukutani na kupeleka mkono moja kwa moja kwenye zipu ya Ray, akaanza kupapasa pakiwa pametuna kwa kutaka kishimo kitamu chenye joto na uteute. We Ray, alisema mtoto wa kike huku akinyanyua mguu wake mmoja na kuweka kiunoni mwa Ray. Nambieli, alisema kwa hisia mtaalamu huku akizidi kumpapasa mtoto wa kike. Nishaloa tayari huku ujue. Aish, alisema kwa hisia. Ray alichukua mkono na kupeleka kwenye tenge la binti huyo akalifungua, lilidondoka chini, halafu akaanza kumpapasa kwenye mapaja na kuanza kushika kwenye chupi iliyokuwa tayari imesharoa. Erinami alikuwa na chupi tu ndani. Acha, alisema huku akimshika mkono kuzuia usimpapase kitumbua chake, lakini mwenyewe mkono wake mmoja ulikuwa umeshika zipu ya jamaa na kuifungua huku akipambana kutafuta kilichopo humo ndani. Ray alimkumbatia kwa nguvu na kuanza kumnyoa denda kwa mara nyingine, lakini binti alifanikiwa kuitoa kitu ndani ya bukta alafu akaanza kukipapasa. Kwa jinsi Erinami alivyokuwa amemisi mchezo alishindwa kuvumilia, akajikuta anajisogeza kiunoni mwa jamaa na kuishika ile mashine, akaipeleka kwenye mapaja yake na kuweza kusogeza chupi yake pembeni, akaingiza uume wake mpaka mwisho. Shh, baby, alisema kwa hisia na kumkumbatia. Ray alichochea na alikuwa anasikia utamu. Alianza kuchezesha kiuno chake, yani alikuwa amejiopolea tunda kirahisi rahisi tu, kisa utani utani tu akapata utamu. Shh, Ray ni tamu. Ash, baby, alisema Erinami kwa hisia. Kila alipokuwa akisikia ikipenya ndo alikuwa ananogewa zaidi. Oh. Ray alilia kwa utamu, maana alikuwa amefurahi sana kumsugua mtu bila taarifa. Maona bana, una nani tamu baby? Aish. Binti alisema huku akimvuta Ray na kumpa denda kwa nguvu, wakawa wananyona ndimi huku akichezea na viuno vyao. Ghafla binti aliachia ulimi akaanza kumvuta jamaa huku akilegea.
na kichwa akikiinua juu kutazama angani. Ash, Ray, nasikia raha. Oh, nakojoa baby. Oh, alisema na kumkumbatia tena kwa nguvu, kutetemeka na mguno kutokana na mtetemeko kwa sababu ya utamu wa kufika kileleni. Aliloa sehemu zote za chini na Lei mwenyewe aliloa moja kwa moja suruali yake, alafu akamwachia binti aliendelea kuchochea mpaka akakojolea ndani, na ndipo alipomwachia mtoto wa kike na kuanza kubusiana midomoni kwa raha za utamu. Baada ya dakika moja akili ziliwarudi na Ray alichukua leso yake na kujifuta vizuri. Ray, Erinami aliita. Da, mimi hata sijui kwamba imekuwaje. Nikakupa kirahisi rahisi hivyo. Da, alisema mtoto wa kike. Kwani kuna shida jamani? Aliuliza Mwamba. Kuna shida japo nimesikia utamu. Yaani nilikuwa na hamu sana. Jamani. Okay bwana, mimi naondoka. Tachati eh? Alisema Ray na kufunga zipo kwa bado suruali yake mbele ikiwa imeloa. Sawa, bye, binti alisema. Ray aliondoka zake huku moyoni akijisifia kwa kitendo kile. Aliona kama vile ni tendo jema, lakini ndo hivyo, alikuwa ameshamsaliti Rosie kwa siku moja tu, japo alikuwa amepewa utamu jana yake kutwa nzima, lakini hakuridhika. Dakika mbili nyingi simu yake iliita na alikuwa anapiga Rosie, hivyo ikabidi jamaa apokee simu na kuanza kuongea naye. Baby, alisema Rosie. Niambie chimami changu. Mbona kimya sana jamani? Au ndo ushakutana huyo utotoni? Aha, hamna. Nimetoka sasa hivi hapa dukani. Kuna kitu nilikuwa nimemchukulia mama muda sio mrefu. Okay sawa baby. So hatuwezi kuongea sasa hivi mpaka nichoke? Maana nimekumisi hatari. Nimekumisi mume wangu, alisema. Usijali, ngoja nifikie mara moja. Nitakucheki eh? Alisema mtaalamu. Sawa. Binti alikata simu yake na safari ya kuelekea nyumbani kwa jamaa ilifika. Alikuwa getini na kichwani aliwaza kwamba wakimuona hawatahisi kile kijasho fulani hivi kweli. Lakini alijitia moyo akazama na kupita moja kwa moja na kuelekea chumbani ambapo alibadilisha suruali akavaa pensi, alafu akaenda bafuni akajiosha vizuri sehemu ya mbele ya kitu chake, kisha akarudi chumbani na kujipulizia marashi, halafu akaenda sebuleni na kuketi kwenye sofa. Hivi were, mama alianza kugomba na Lee alimtazama msoni kwa mshangao. Mama, nini tena? Jari umekuja nyumbani hata siku nzima hujamaliza, ushaanza kuzurula. Unataka kuroge si ndio? Alisema mama kwa hasira kweli kweli. Mama, aliongea Ray kwa mshangao. Ina maana zile mila za kurogana tu bado ziko akilini zinawasumbua? Aliuliza kwa mshangao. Exactly mwanangu. Mama yako yuko sahihi. Hawa watu hapa kijijini si watu wazuri kabisa, alisema mzee. Unanifurahisha kweli. Ndo nilichopigiwa simu. Kwa hiyo mimi nakaa hapa ndani tu, si ndio? Aliuliza kijana. Hapana, sio hivyo, lakini unatakiwa Hapana, sio hivyo, lakini unatakiwa usitoke usiku kama muda huu. Hebu tusikilize basi, alisema mama. Okay sawa, ila mchana tutoka, si ndio? Haina shida, alisema mzee. Nasma alileta chakula mezani na kukiweka, halafu akaondoka na mzee pamoja na mama walienda mezani. Haya, njoo ule huku, alisema mama. Lei aliinuka na kuwafuata. Pale palikuwa ni dining room, sehemu ya kulia chakula, na walienda wakajipanga mezani wakasali na wakabariki chakula, halafu wakaanza kula. Kilikuwa ni chakula gani? Ni makande yaliyopikwa kiufundi sana na Nasma, binti kutoka Singida. Ah, yananukia kama wali yani, alisema Ray kwa furaha, maana hakula chakula namba moja cha pale hicho kinachoitwa makande. Anajua sana kupika, alisema mama. Kwa kweli yani, sema sio msafi, alijazia mzee hiyo sentence. Walikula chakula polepole kwa mapozi. Maswali mengi kuhusiana na maendeleo ya huko jijini Dar es Salaam yalikuwa hayakauki midomoni mwa wazee wake. Kila muda walimuuliza, na ndipo Lei akasita kidogo. Vipi, mbona umedua? Wait mzee, ina maana Nasma ye hali chakula au? Aliuliza Ray. Atakuwa anaendelea kula huko. Sasa kwa nini asile hapa? Aliuliza mtaalamu. Aliye chakula hapa? Aliye chakula hapa? Mama alifoka. Ndio, kwani kuna shida? Aliuliza kwa mshangao huku akiweka kijiko juu ya chakula na kuwashangaa. Hawezi kula hapa. Yule ni mfanyakazi wa ndani. Anatakiwa kalie jikoni, sio hapa. Ha? Ray alicheka kwa dharau. Hebu acheni mambo yenu nyie. Yaani kwani Yesu binadamu? Hana haki ya kulia hapa? Hebu kwanza, maana kama mnatania hivi. Alisema na kuinuka, kisha akatoka pale sehemu ya kulia, akafungua mlango na kwenda hadi jikoni ambako alimkuta binti akiwa ameweka bakuli lenye makande pembeni yake.
Huku akichorachora chini kwenye majivu na mdomoni akiimba kanyimbo fulani hivi ambacho kilikuwa ni cha kilugha. Alipojua Ray kafika pale, alijiinua uso wake na kumtazama jamaa huku akijifunika vizuri, maana mapaja yalibaki wazi. Naam, huo ndo mwisho wa sehemu ya kwanza. Unataka kujua nini kiliendelea? Ingia ndani ya SmixApp sasa hivi kwa sababu mwendelezo unapatikana huko. Na ili uweze kuipata kwa haraka zaidi, basi usipate tabu. Endelea kutumia SmixApp, application nambari 1 na bomba kabisa, ambayo simulizi zetu zote nzuri na bomba zinakuwa zinaanzia huko. Fanya hivyo kuendelea kupata sehemu ya pili na mwendelezo wa simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Shanga za Birthday. Nini kiliendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Kumbuka mtunzi ni Agen Berries, msimuliaji wako ni mi Director ON, ni kutokea hapa katika chama kubwa Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika sehemu ya pili. Nzuri kweli kweli.